Akaniambia, so daktari, hapa ndo ulipaswa ufanye hivi, unakuja tunakaa kitako, unanikumbusha na mimi nakukumbusha. Naye akanikumbusha, na wewe punguza mdomo. Nikaambia mama, mimi siwezi kupunguza mdomo kwa sababu nawakumbusha. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa mimi ni maarufu, natumia media yangu kuwakumbusha. Akaambia punguza. Nikamwambia sawa mama, nimekusikiliza na upunguza. Kwa hiyo pale tu.
Mwijaku, Lakini pia Zuchu naye alitoa neno hapo wakati kuna hiyo sitofahamu kati yako na mama, akasema kwamba atatumia pesa zake zote benki.
Ahadi yake ni nini?
Na wewe utakuwa fundisho kwa wengine. Umemalizana na mama Zuchu?
Sasa kwa Zuchu, yani kama ana pesa zake azitumie tu, kwani kuitafuta pepo azitumie tu pesa yake. Yani dunia, maisha ya dunia si kitu kwangu. Yani kutumia pesa kwa mimi naeneza neno la Mungu, alafu uje useme nitatumia pesa yangu kukuangamiza, wallahi nitasikia raha. Nakufa, wanasema nakufa shahidi. Yani nitasikia raha. Si tulikutana Zanzibar, tulikuwa wote Zanzibar.
Hamjakutana baada ya yeye kuandika hivyo? Na akasema
Sisi kashasema atatumia pesa zake. Na ndo napenda atumie pesa zake aniangamize. Wallahi nakufa shahidi. Nakufa nikiwa namtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad Azza wa Jalla. Mashaallah, raha iliyoje.
Unapigana jihadi.
Nakuja marhaba, nakuja kufufuliwa na watu waliopigana jihadi. Naambiwa bwana Mwijaku aliangamizwa na Zuchu baada ya kusimamia maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamia Qur'an. Angalia, imagine nafufuliwa nikiwa nimepigania jihadi. Hiyo naitamani.
sasa mama.
Naomba mumkumbushe atumie pesa zake aniangamize. Mumkumbushe, msiache.
Sawa, wewe umesema
Mumkumbushe, msiache.
sawa Mwijaku, umesema kwamba umezungumza na mama yake na mmeweza kuyamaliza, lakini juzi jana tumeona kuna moja clip ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni kati ya Zuchu na Diamond, na kila mtu alikuwa anasema kwamba yeye ametoka na yeye, yani na mwanaume mmoja tu.
Natafuta pepo kabisa.
Kwako ile unaitafsiri?
Nimesema ni kosa, ni kosa. Waikumbatie M card hapa. Ni kosa wanafanya. Huwezi kujimwambafai, unajisifia umezini. Yaani unajisifia ati mimi nimezini na huyu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dunia na vitu vilivyomo visitusahaulishe misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Yaani dunia na vitu vilivyomo au pesa tulizokuwa nazo, umaarufu tuliokuwa nao, tusijisahaulishe tukasahau maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, lakini na aya za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, alituambia tufanye nini. Kwa hiyo tusijisahau sana, amefanya makosa makubwa sana. Yaani jisifie mambo mengine, usijisifie zinaa. Tarikhi inasema na watu waandishi mbalimbali, watunzi mbalimbali, aliwahi kusema qad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Qad takhatwa kashababi, huyu ni mwandishi mkubwa sana, alikaa na vijana akamwambia qad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Umekupita ujana, vimepita visivyopita, sasa ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameongezea katika Qur'ani, ashababi an-nusul majnuni, ujana ni nusu enda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu akaongelea kusema fantashiru fil ardhi, nendeni kwenye ardhi katafuteni vilivyo halali. Sasa unatafutaje vilivyo halali wakati wewe unatumia kunadi vitu vyako vya riziki kupitia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza? Nimechukizwa sana ile video. Wangekuwa na akili, nimwambie Mwambino, angepiga simu kwenye media yake ile clip ishushwe. Ile clip ishushwe.
Sasa amezungumza yeye mwenyewe kwamba kutembea na Zuchu peke yake.
Sasa ni kosa hilo. Kuislamu ni kosa, unajisifia zinaa. Ni kosa. Wewe unaelewa maana zinaa? Kuzini na mwanamke ambaye hujamuoa si vya kinyume. Na Qur'ani haikusema uzini, imekwambia usimsogelee tu, kuwa hivi pamoja. Imekataza. Astaghfirullah. Siku ya umul arshi atakuwa katika sehemu gani? Atakapofufuliwa ataonyeshwa hizi klipu zake. Wewe ulijisifia zinaa, siku ya hukumu tutafufuliwa wote siku ya hukumu. Nimwambie Mwambino asijisahaulishe na pesa alizokuwa nazo, na sio pesa sumni. Asijisahaulishe akajisahau yeye ni mtoto wa Kiislamu. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah.
Umekuwa ukiwapigania watu wengine Mwijaku, lakini pia tunaona mke wako kuna baadhi ya clip ambazo umekuwa ukimposti mtandaoni akiwa kichwa wazi na Kiislamu na au kidini ya Kiislamu, ile ni makosa kisheria Mwijaku.
PC umeumia sana.
Swali zuri sana umeniuliza.
Ni kwa nini unamposti na kwa nini unafanya vile?
Swali zuri sana. Mke wangu mimi alikuwa Mkristo. Nimemtoa kwenye Ukristo, nimemleta kwenye Uislamu. Ushanipata? Miongoni mwa changamoto ambazo nilikuwa nazipata wakati anasilimu ni ndugu jamaa zake wanamwambia, utaweza Uislamu mgumu, usiolewe, usiingie kwenye ndoa, usiingie. Walikuwa wanamwambia hivyo, walikuwa wamemjengea picha kwa Uislamu mgumu. Mimi nipo katika kumfundisha taratibu, sitakiwi kutumia nguvu.
Yule alikuwa ni Mkristo. Malezi ya Wakristo unajua alivyo. Taratibu anaanza kukumbuka, anaomba dua. Sasa hivi anajua kusoma ile tawakkaltu ala Allahi. Kila asubuhi nimemfundisha, ukitoka tu asubuhi ukiamka kitandani sema alhamdulillah, lakini ukiwa unatoka unaenda kazini sema tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nimemfundisha, anajua sasa hivi hata kukaa kwenye gari na mpeka kazini utasikia hatujaomba dua, nimesahau, anaomba. Kwa hiyo ni taratibu. Yule alikuwa ni Mkristo, hakuzaliwa katika Uislamu. Nisikilize, miaka 10 sio ya ndoa. Tulianza kimahusiano. Kwa hiyo nipo namfundisha, namrudisha taratibu.
Mbona ulikuwa unazini, mbona ulikuwa mzinifu?
Hata katika sikuzini tulikuwa marafiki, tulikutana chuo kikuu, tulikuwa marafiki. Nisikize jamani, jana nimeposti posti yangu mimi na yeye tulikuwa marafiki.
Uchumba miaka mingapi?
Someni ule ujumbe nilioandika pale. Yeye aliniambia mwanaume wa ndoto yake, tulikuwa tunasoma wote. Na mimi nikamwambia mwanamke wa ndoto yangu. Hamjasoma vizuri ile clip.
Kwa mtembeleani.
She, tulikuwa tunasoma marafiki, lakini yeye alikuwa na ndoto ya mwanaume wake na mimi nilikuwa na ndoto ya mwanamke wangu. Namwambia kabisa, Alice, yani nijalie nipate mwanamke wa hivi hivi, naye anambia mimi nijalie nipate mwanaume wa hivi na hivi. Tulikuwa hivyo. Nimeandika pale, au mjasoma?
Lakini Mwijaku swala
Ngoja nimalize. Ndio maana sitaki kutumia nguvu.
Miaka mingapi ya uchumba?
Mimi kwanza nimepata thawabu kubwa kumtoa katika Ukristo kumleta kwenye Uislamu. Natakiwa taratibu nimfundishe, nisimlazimishe. Nikimlazimisha atauchukia Uislamu. Akiuchukia Uislamu nitakuwa nimempoteza, ataritadi yule. Ndio hata mashehe wengine pia nawakumbusha. Yaani usimfuate mtu kaingia kwenye dini, haya haraka vaa jilbabi, vaa juba. No, taratibu mpe mtu alizoee, ajue faida ya juba, faida ya kujistiri. So mshanipata eh? Kwa nini tunasema ujistiri? Je, kwa nini unaruhusiwa kuvaa kichupi ukiwa na mume wako sebleni? Kuvaa nguo, kuacha maungo yako wazi sebleni ukiwa na mpenzi wako. Kwa nini umesuniwa hivyo? Kwa taratibu nampa elimu, wewe ni pambo la mwanaume. Ukiwa na mume wako unaweza ukavaa shanga, ukavaa kipenzi, umekaa. Dini inasema hivyo. Akiwa na mume wako, lakini unapotoka kwenda nje basi jistiri. Kwa nini nimwambia ajistiri? Kwa sababu wewe ni pambo la mwanaume. Kwa hiyo vitu vinataka taratibu. Angezaliwa kwenye Uislamu mimi ningempa talaka yule. Angezaliwa kwenye Uislamu ningempa talaka. Umeelewa? Lakini hakuzaliwa kwenye Uislamu. Yule ameingia kwenye Uislamu tayari amegraduate. Tayari kichwa chake kimesha feed vitu vingi vya kanisani. Kwa taratibu na vitoa. Watu wanavyonyosha mdole, mke wako ati no, Sheikh, mimi naijua dini. Sheikh, mimi na mke wangu inshallah biidhnillah firdausi.
Unakutana nazo hizo lakini.
Nakutana nazo nazisoma lakini hawaelewi. Unapojua elimu na misingi ya dini ya Kiislamu, mimi ni ustazi, nimefundisha madrasa na wafundisha vijana. Huwezi kumkunja mbio, wa atakimbia. Na ndio maana mashehe wetu wengi wanakosea. Uislamu unaonekana mgumu, kumbe si mgumu. Nguzo za Kiislamu ni hizi 5, nguzo za imani ni hizi 6. Simple. Ukizivaa 5, ukizivaa 6 za imani umemaliza. Lakini sasa mashehe wetu wanawatisha watu. La, la, hapana. Na ndio Qur'an pia imesema wala tajasasu, wala usimchunguzi mtu anachokifanya katika kuitafuta pepo.
Lakini kwa binti yako vipi? Naona pia yuko kwenye nyendo za mama.
Sio nyenzo za mama, mtoto wa kike wa rafiki yake mama. Mimi naamini akibadilika mama yake mtoto amebadilika. Sijui unanielewa?
Anakuwa mature.
Na ndio maana nakwambia akibadilika mama mtoto ata of course sasa hivi anasoma dini, anajua dua, kuomba, lakini napambana. Wanasema yule modo wake akibadilika, yeye atabadilika. Sheikh, nyinyi hamjui.
Lakini wewe ndio kiongozi wa familia Mwijaku.
Kabisa swadakta.
Lakini wewe ndio unatakiwa umuongoze mwanao, si yeye amfuate mama yake anachokifanya.
Mimi nimekuelewa, nataka nikufundishe kitu kimoja. Hapo upo na ustazi. Nipo na darasa, okota mic, okota mic. Nataka niwape. Nyinyi mmeshakutana, mnakutanaga na mashehe ambao mtu amevaa kanzu unajua shehe. Ngoja nikwambie. Sawa? Wanasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Mwanaume ni kiongozi wa swadakta. Swadakta. Mimi ni kiongozi wa familia. Katika uongozi wangu nimeingia kwenye familia ambayo ilikuwa sio ya Kiislamu. Natakiwa nipambane waingie katika msingi. Mtoto wangu masaa mengi anakaa na mama yake. Ndio maana mimi napambana kumbadilisha mama yake. Nikimbadilisha mama yake huku chini pepesi. Siwezi kuanza sasa huku wakati anayekaa naye muda mwingi ni mama yake. Ndio maana umeona mimi napambana na mama yake abadilike taratibu. Kwa sababu mimi narudi nyumbani saa 7, saa 6, natoka alfajiri, saa ngapi nakaa nyumbani? Jumapili nikikaa mwisho saa 4 au saa 5. Nikitoka hapo nimetoka. Kwa hiyo napambana na kumfundisha mama yake. Atakaa tu sawa. Atakaa sawa inshallah biidhnillah. Nisitumii nguvu na niwaambie sipati dhambi. Kama mlikuwa hamjui, sipati dhambi, napata thawabu kwa sababu nimemtoa kwenye Ugalatia, nimemleta kwenye Uislamu. Niko napambana na Mungu anajua ndani ya nafsi yangu vitu vingapi nagombana na mke wangu ndani ya nyumba. Lakini kuna muda narudi nyuma, sitaki kumtisha sana akauona Uislamu mgumu.
Sasa Mwijaku, watu wanachohoji, ngoja kwanza basi.
Sio watu wanahoja hawajui dini.
No, mimi siulizi mambo ya familia. Familia tushaweka sawa.
Sawa, sawa.
Namna ya kuongoa watu.
Ndio.
Unachofanya ni sahihi.
Kuwakumbusha.
Yes, kuwapa watu elimu. Na kweli unaokumbusha ndio ambao Mwenyezi Mungu pia ana namna ya kufanyia huko. Watu wanacholalamika ni kwamba sio tu kuongoa, unawaataki. Kwa mfano issue ya Zuchu labda na Diamond, huenda wao hawajasoma dini kama wewe na ni Waislamu. Wewe unahisi ndio dini inavyotaka hivyo?
Kwanza
Kwamba wanaenda motoni, wanaenda nini, wanafanya kosa.
ngoja nikwambie, dini, nikwambie kitu kimoja. Dini sio mama yako. Dini au sio mtoto wako eti nije nikubembeleze. Yaani dini haitaki.
Mbona unambembeleza mkeo?
Nisikize. Nakwambia kwa sababu wale wamezaliwa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Zuchu wamezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Mwambini wamezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Amelelewa na watu wawili. Nakwambia hivyo kwa sababu nina historical background na wajua. Usifikiri mimi nainua mdomo nafungua mdomo wangu pasi na kufanya research. Hata siku moja sijawahi kuinua mdomo kuzungumza kitu kama sijakifanyia research. Itafika hatua kama vitu unavileta kwenye mitandao, tukusemee huko kwenye mtandao. Tuna watoto wetu wana matablet manini, wakiingia wanakutana na hivyo vitu, wakutana na hivyo vitu mpaka uje umueleweshe kile sio sahihi. Natakiwa akutane na bounce huko huko. Wasiviweke mtandaoni. Mimi nafikiri wangapi na washauri? Mimi watu wangapi na washauri? Nakutana na watu wengi na washauri. Mimi namshauri Harmonize kwa sababu punguza vitu kusema nalewa, kaacha sasa hivi. Kwa kuna vitu nawakumbusha Ali Kiba, nawaambia no, sio fahari hivi, hivi fanya hivi, jistiri, msamee mtu. Kwa sababu vitu vyake haviendi mtandaoni. Wewe ulijua kama Denzel amegombana na Ali Kiba? Vilikuwa havijaletwa mtandaoni, ama sivyo? Tulikuwa hatujui, tulikuwa tunaja wako busy tu basi. Lakini Denzel alivyokisema tukafurahi, lakini vile vitu tuliongea chini. Msamee. Kwa hiyo ukikileta mtandaoni, she nitakujibu mtandaoni. Yaani wewe kama uko tayari kuniangamiza mimi kwa kujibu mtandaoni, she dini haitaki kubembelezwa. Unatakiwa uswali swala tano, lazima nikwambie, nisikuombe bwana nikunyenyekee. Hakuna kunyenyekea.
Msanii gani kanyoka kwenye taifa?
Wengi tu. Ali Kiba amenyoka. Angalia kwenye show ya taifa ya Simba. Wakati kile akiletwa maji, Ali Kiba alikuwa anafanyaje? Wewe ulikuwepo pale. Anapiga goti, anakunywa maji. Ni mafundisho na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kula ukiwa umesimama.
Sawa Mwijaku, tutoke huko. Juzi umepost kwenye Instagram yako kwamba Bongo Movie wamepotea na wewe unataka uje kuwa mkombozi wa Bongo Movie.
Kabisa.
Jana tu Irene Uwoya amezindua filamu yake ambayo wengi wanatoa comment kwamba ni moja ya filamu bora kabisa na pengine inaenda kutuvusha. Wewe ambaye umesema unakuja kuibeba Bongo Movie mabegani na kuna vitu utavifanya kwa ajili ya kuikomboa, comment yako ni ipi kwenye movie?
Mimi kwanza nakuja kweli kuikomboa Bongo Movie. Ubaya wa Bongo Movie, watu wote walikuwa kwenye Bongo Movie hawajaelimika kielimu. Yaani wana akili ya maisha lakini upeo wako haujafunguka. Leo mtafute Bongo Movie mmoja mwambie unataka serikali ikufanyie nini? Atakwambia nataka serikali inipe hela, inipe mkopo nifanye movie. Mshapata? Akili hawana. Na sio dhambi kwao kukosa akili, kwa sababu Mungu kuna watu wanawapa elimu kama sisi tuliobahatika ambao tunatakiwa tuwakomboe, kwa sababu wao hawana mwelekeo, hawajui wanataka kitu gani. Sasa hivi waulize tu, rais amefanya jitihada kukutana na filmmakers nje ya nchi, na mmeona ameposti mapicha mheshimiwa rais akiwa na wale watu wachezaji, watu wakubwa. Haya, nyinyi mmetumia opportunity kufanya nini? Mna viongozi kina Chiki kina nani, mmekaa mmefanya nini? Hamna walichokifanya zaidi ya majungu, kupigana majungu tu. Kusema wewe mtu, wewe imagine hadi sasa hivi mtu Bongo Movie anaamini kuwa yule Duma alisimama alisema nani kamloga, eti mkono unauma nimerogwa. Imagine Bongo Movie, yani unawaza kwa mkono ukiumwa nimerogwa. Sasa wewe unaweza kutoka kwa afu serikali ije ikusupport. Yaani unaamka unasema mimi nimerogwa, Gabo Zigamba kaniroga mkono unauma. Na ameshupalia kaniroga mkono unauma. Imagine, very stupid nonsense. Yaani unauma baada uende kwa daktari ukaangalia ulifanya nini, labda ulilala vibaya kutokana na hali yako ya maisha, unalala kwenye godoro bovu, unakuja kusema eti Gabo kaniroga. Anakuroga una hela gani? Yaani una kitu gani mtu akuroge? Waache kuniroga mimi ambaye maisha yangu nimeshafanikiwa, wakuroga wewe una nini?
Sasa tumalizie.
Una kaduka kimoja. Ngoja nimalize. Kwa hiyo lazima watu wajue mimi nimekwenda kwenye Bongo Movie na kwenda kuikomboa.